Awamu ya pili ya tamasha la usawa wa kijinsia limefanyika katika chuo kikuu cha Kibabii Bungoma, likiwakutanisha vijana kupitia mpira wa vikapu ili kuweza kuhimiza usawa wa kijinsia, uongozi bora na kupambana na dhuluma za kijinsia. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Imarisha Usawa Elizabeth Waliuba anasema kuwa jumla ya wasichana 120 wa shule mbalimbali za Bungoma walifunzwa masuala ya uongozi bora na wanatarajiwa kuwa mabalozi wa mabadiliko katika jamii kwa kuweza kupinga ukatili, kuepuka shinikizo la rika na kuhamasisha amani.
Something unique about this particular festival is that from the insights we got, we have been able to enhance our initiative to include different generations. So this year we were able to host intergenerational sessions and dialogue that came up, supported the drafting of the gender priorities and recommendation for the county that was handed over to the different departments in our county, including the Department of Gender, Culture and Sports.
So, ukiangalia hizi unrest in school whereby somebody hates somebody for nothing, but wakifanya kazi vizuri hivi, wakicheza pamoja, inaleta uhusiano katikati yao, wanajuana, wanaelewana, inasaidia pia kurelieve stress kama mtu ako nayo.
Many of them are Gen Zs, and so that energy is just taken to the pitch. They play, they get home. I know they don't have time to think about risky behaviors like engaging into sexual issues that will bring them the triple threat that we are fighting.
Since we came here, we have learned many things. We've played games. We've learned from other students. At least when we go to our schools, we will try practicing what we have learned, and we are very happy.
This Usawa Festival has helped us as girls know about gender equality, things that you can do to avoid these early pregnancies. We want to thank the Usawa Festival for teaching us these things that we didn't know.